Watu wa Endebess, mjipange vizuri. Mimi sitaki kusikia watu wa Uganda, watu wa Uganda ambao mnakuja kuchukua vitambulisho hapa. Hebu pata hiyo tahadhari. Nasikia hata wengine wameletwa hapa kuja kusumbua mimi nikipeana mbegu. Mtu akileta hiyo ujinga hapa, my friend, mimi niko tofauti kidogo. Mambo ya watu wa Uganda kuja kuchukua IDs Kenya, they must stop. Maana hata mkichukua siku ya kura, haki ya Mungu, hamtakanyaga hapa kuja kupiga kura. Hamuwezi kuwa mnakaa Uganda, mnatuchagulia viongozi ambao ni wapumbavu, ni washenzi, ni wakabila, alafu mnarudi Uganda. Hapana, nyinyi mchague viongozi Uganda, mwache tuchague viongozi wetu hapa. Kufanya biashara ni sawa sawa, hatukatai. Sisi wote ni jamii moja East Africa, lakini mambo ya uongozi, vile mzee mmoja alikuwa anasema, uongozi is local, is not international. Watuachie yetu hapa. Kwa hivyo hii mambo ya Suam na hii mpaka yote hii ujinga inafanyika hapa. Hiyo vitambulisho hiyo chukua tu, kwa sababu nataka watoe upande hiyo, akuja wapatie kazi kwa jeshi la Kenya. Lakini mkifikiri kwamba mtakuja kuchagua MCA hapa, hiyo siku ya kura mimi mwenyewe nitakuwa napiga patrol hapa. Sitaki ujinga. The integrity of our international borders must be guarded na wale watu ambao wanaelewa. Otherwise sisi tutapoteza nchi. Mkipata watu wengi pande yao wameregister, hata wale ambao wanawaregister, hawa jamaa watakuja na mtu yao mweke hapa na umpigie kura, watakuangusha wewe mwenyewe. Wacha kuwa mjinga bwana. Mbona watu hawaoni mbele huko? Ona, angalia mambo ya kesho. Hawa jamaa watakugeuka na watakuangusha kura na watakufukuza pia wewe. Utasema niliwaleta mchukue vitambulisho, watawaambia asante sana, ulifanya vizuri, sasa tukuombe wewe tena, tumeleta mjumbe wetu. Utafanya nini? Bolanga za kiula taka khala kama ru.